Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, viongozi wote walioko meza kuu, itifaki nimeizingatia. Kipekee kabisa ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa kibali Wanachunya leo kumpokea jemedari wetu wa nchi ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, Wanachunya siku ya leo tumefarijika sana na kufurahi kujumuika na wewe katika wilaya yetu. Wanachunya kwa pamoja tuna furaha kwa sababu serikali yetu ya awamu ya tano imetutendea mema mengi sana Wanachunya. Chunya ya miaka 5 iliyopita sio Chunya hii tunayoizungumzia hapa tukiwa na wewe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Chunya tuna furaha zaidi kwa barabara hizi mbili ambazo moja umetuzindulia, hii inayotokea Mbeya mjini mpaka hapa Chunya kilomita 72, lakini vile vile tuna furaha kubwa na tunakushukuru kwa kuweka jiwe la msingi barabara ya kilomita 39 inayotoka wilaya ya Chunya kuelekea Chunya mjini kwenda Makongorosi. Wana Chunya tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Hii barabara inakwenda kutufungulia milango ya kiuchumi. Wilaya ya Chunya huko nyuma wananchi waliteseka, walilipa nauli 10,000 na zaidi, lakini kwa sasa hivi kuja kutoka Mbeya nauli ni shilingi 4,000 mpaka 3,000. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini vile vile tunashukuru zaidi miundombinu yetu ya afya. Mheshimiwa Rais, umetukumbuka sana Wanachunya. Chunya tuna vituo vya afya na tuna zahanati na tuna hospitali ya wilaya na tuna matabibu ambao hakika wanatutendea haki Wanachunya, na tunakushukuru zaidi. Naamini wakati ukiwa unakuja hapa wilayani pale Chalangwa umeona kituo kikubwa cha afya ambacho Mheshimiwa Jafo amesimamia vizuri kutuletea milioni 400 na sasa hivi tayari kinatumika. Wananchi wamesogezewa huduma, wamepunguziwa umbali mrefu wa kutembea kuja hapa makao makuu. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana Wanachunya, tuko vizuri katika idara ya elimu. Hivi ninavyoongea, mkuu wa mkoa anafahamu wilaya ya Chunya ndio wilaya iliyoongoza katika matokeo ya darasa la saba na watoto wetu wote wameenda kidato cha kwanza. Lakini vile vile tunamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu aliyetujalia neema ya kuwa na madini katika mkoa wa Mbeya, wilaya ya Chunya ndio tunapata madini ya kutosha. Kwa kupitia waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Doto tunaendelea vizuri, na yale makandokando yaliyokuwa watu wakiishi kwa mazoea yote tumeyakomesha hapa, kazi tu. Mheshimiwa Doto tunashirikiana naye vizuri kabisa, tunakwenda vizuri, na sasa hivi wachimbaji wamekubali, wanakwenda na kasi ya awamu ya tano. Tunakwenda kufuata sheria na taratibu kuona kwamba sasa serikali na wananchi wote kwa ujumla tunakwenda kufaidika na madini ambayo Mungu ametujalia sisi Wanachunya. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kwa wilaya ya Chunya tuna tatizo sugu la maji, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa mwenye dhamana Profesa Mbarawa amefanya jitihada za kutosha, ameitendea haki jitihada za serikali ya awamu ya tano. Hivi ninavyoongea, tunatarajia mradi mkubwa sana wa maji wiki hii utafunguka. Huu mradi umegharimu milioni 992. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na pia tunamshukuru sana kiongozi uliyetupatia Profesa Mbarawa, anajitahidi kutendea haki. Tuna tatizo sugu la maji, lakini serikali haijawa kimya. Tunafanya kazi kwa kushirikiana sana, tutahakikisha tatizo hili linakwenda kumalizika. Mheshimiwa Rais, hayo ndiyo mambo mema ambayo Wanachunya unaona wamekuja kwa wingi sana, wamefurahishwa na shughuli zote zinazofanywa na serikali yako tukufu, serikali ya awamu ya tano, serikali inayotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chunya oye! Mheshimiwa Magufuli oye!
Mheshimiwa Rais pamoja na wageni wote, karibuni sana wilaya ya Chunya.
Asante sana, naomba.